Ukitaka kuenjoy tendo la ndoa, yafanye mambo haya matano ninayoenda kukwambia. Na haya mambo unatakiwa kuyafanya hatua kwa hatua. Usikosee hatua hata moja, ili uweze kuenjoy, ili uweze kufurahia hilo tendo. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ndo kwa mara yako ya kwanza unakutana na video hii, kama bado hauja subscribe, hakikisha umesubscribe. Hapa chini kuna maneno yameandikwa subscribe. Ukiagusa tu hayo, unakuwa tayari umekwisha kusubscribe na unaungana na sisi. Hapa ni sehemu pekee tunaojifunza, tunaoelimika, tunaoburudika, yani tunasema hapa ni full package. Sasa tusipoteze muda, twendeni moja kwa moja kwenye mambo haya matano ambayo unatakiwa kuyajua ili uweze kuenjoy tendo la ndoa.
Jambo la kwanza, unatakiwa uiandae akili yako. Unapotaka kufanya tendo la ndoa na mke wako au na mume wako, unatakiwa ujiandae kwanza kisaikolojia, ama uiandae akili yako vizuri. Ondoa makorokoro yaliyopo huko kwenye akili. Sijui unadaiwa ada za watoto, sijui unadaiwa hiki, unadaiwa kile, una hela sijui nini. Ondoa hayo mawazo yote. Ukitaka kulienjoy tendo, kuwa pale. Maana ukiingiza haya mawazo jamani, yatakutoa. Wakati uko pale unataka kuenjoy, linakuja wazo, unadaiwa. Mambo hayataendelea hapo tena. Mambo yataharibika. Ili uweze kuwa na utulivu wa akili sawasawa, unatakiwa uwe na hela. Watu saa nyingine wanaweza wakakaa huko mtu mwingine hata anasema au anajiona yeye kama hana nguvu za kiume, kumbe anazo, ila hana hela. Tatizo ni hela, wewe ndo ambazo huna. Unabaki unahangaika nakwambia, yani mimi sina nguvu za kiume, mimi sijui vile, mimi sijui hivi. Kumbe wakati mwingine unashindwa kupata utulivu wa akili ili uweze kuperform vizuri tendo, ili uweze kulifanya vizuri na kulienjoy. Akili yako haipo. Unaanza kusema mimi nitakuwa na matatizo tu. Yaani unajua mimi nashindwa kabisa kufanya hili tendo siku hizi. Unajua nitakuwa na shida tu. Kumbe sio shida. Kumbe wewe huna hela. Na jamani, wewe mwanaume, hebu tafuta hela. Hela inaondoa mambo mengi. Hela inaondoa msongo wa mawazo. Hela inaondoa stresi. Hela inakuweka sawa kiakili. Na sio tu kwa mwanaume, hata kwa mwanamke. Siku hizi watu wote tunatafuta hela. Mwanaume anatafuta hela, mwanamke anatafuta hela. Hebu zisakeni hizo hela. Ili muweze kuenjoy, kwa sababu wakati mwingine mambo ni mengi kweli jamani. Wewe huna hela, watoto wanatakiwa hela za shule, nyumbani pale bili sijui za maji, za umeme, sijui chakula, sijui nini, na hela huna. Hivi huo uwezo wa hiyo akili kutulia unaitulizeje? Tuongee uhalisia tu jamani. Uwezo wa hiyo akili sasa ikatulia kwenye hilo tendo, ukaperform vizuri, mkaenjoy, inatoka wapi? Utakaa unatafuta waganga na wachawi wewe, haiwezekani. Kuna mtu kaniroga, mimi sikuaga hivi. Hukuaga hivyo sawa, lakini una hela. Usianze kuanza kuhangaika hangaika huko mitaani, unasumbua watu huko, unasumbua waganga, unasumbua wachungaji, Unasumbua sumbua tu watu, jamani nisaidieni mimi na matatizo. Kumbe hela huna. Hebu tafuteni hela, mweke sawa mambo. Bili za maji zimelipwa, umeme umelipwa, watoto wako sawa, Hata lile tendo mnalienjoy, akili imetulia, Mnalifanya huku mna furaha. Lakini kweli hata furaha inatoka wapi? Kwanza kila mtu hapo ana stress. Ukiangalia watoto stress, ukifika nyumbani stress, ukiangalia hiki stress. Tendo lenyewe hilo unaliona ni stress. Unaachaje tendo kuliona stress wakati kila kitu kinakupa stress hapo nyumbani? Hela huna. Hela.
Huna. Pambana utafute hela mwanamume, mwanamke na wewe pambana utafute hela jamani. Hela inaokoa na kuondoa mambo mengi kwenye swala zima la kuenjoy tendo la ndoa. Inawapa utulivu wa akili. Mnakuwa watu mmekaa kwenye watu mnakuwa mmekaa kwenye hiyo ndoa utafikiri mmechanganyikiwa. Mwanaume anaingilia kona hii, mwanamke anaingilia kona hii. Humo ndani mkikutana wote mna hasira, hamwezi mkakaa mkazungumza mkaongea lolote, yani mna hasira hasira tu. Furaha mnaitoa wapi wakati mambo hayaendi? Furaha inatoka wapi na mambo hayaendi humo ndani? Wengine wanakaa muda mrefu mke na mume, yani walishasahau hata tendo. Wenyewe wanafikia tu wanalala tu pu. Wakiamka huyu kakamata kule, huyu kakamata hiki, ni mbio kuanza kuchakarika. Yani walishasahau tendo la ndoa. Oh, mambo yamekuwa mengi sana. Unafikiri basi ukishaolewa, unafikiri tena unakumbuka habari ya tendo? We, watoto wanakuangalia, hiki na kile kinakutazama. Hatukatai, majukumu yapo. Yapo. Lakini kumbukeni kilichowaunganisha nyie ni hilo tendo. Sasa mkisahau sababu iliyowafanya muungane, mkaanza kuiweka yenyewe ya mwisho, hiyo ndoa itakuwa haina afya. Ndo ile mnakuwa tu mnaishi imradi siku ziende, imradi mzeeke pamoja. Haina maana ya kuishi mzeeke pamoja. Hebu enjoyini hiyo ndoa mlivyoungana. Hebu endeleeni kumaintain vile ambavyo mlivyokutana kuanzia uchumba mpaka ndoa yenu. Maintain hiyo kitu, majukumu yapo. Lakini angalieni namna ambavyo mnaweza mkabalance ili muweze kuenjoy ndoa yenu. Maana sasa msipokuwa mna enjoy, mkikutana, ukikutana na mume wako, yani ni kama sijui umekutana na kitu gani. Maana yake sasa hapo kila mtu ataanza kutafuta nje kule ambapo anaenda hata anapata utulivu wa akili kidogo. Ndio maana wanaume wengi wanatokaga nje ya ndoa zao. Nenda kutafuta utulivu wa akili. Maana akiangalia hapo nyumbani, akifika hapo nyumbani watoto wanamwangalia, mwanamke naye labda ndo jobless, mama wa nyumbani anamwangalia, chumvi imeisha, sukari hamna, baba hiki hakuna kile. Mwanaume akiingia ndani ya nyumba yani anachanganyikiwa. Mwanamke na wewe hebu jitume, tafuta kitu unachoweza kufanya, uingize hata 200 yako kwa siku, ununue hata vitu vidogo vidogo, kachumvi humo ndani, kasukari humo ndani, kanini, vitu vidogo vidogo. Sio kila kitu unambebesha mzigo huyu mwanamume eti kisa ni mume wako kakuoa. Akishaingia tu hapo ndani ya nyumba, baba fulani, kuna sukari hamna, kuna chumvi hamna, mtoto anataka hela ya nanilia pempasi, kuna hela ya shule inatakiwa pale, kuna hiki kuna kile. Akitoka huko kachanganyikiwa. Akifika nyumbani hajapumzika, ndo anasema apumzike. Nyumbani nako anajazwa, anatuka mizigo mingine. Akishamaliza anaondoka huyo. Anapata mchepuko huko ambaye akienda huko anampa utulivu wa akili. Hata akiwepo huko anasikia kupumua kidogo, kama vile yani ametua mzigo. Mwanamke, fanya kazi. Tafuta kitu unachokifanya kikuingizie 100 200, umsaidie majukumu, msaidiane. Asibebe limzigo tu huyo baba, utamchanganya jamani, atachanganyikiwa. Usione watu huko barabarani wanaokota makopo ukajua kwamba sijui labda wenyewe sijui walikosea nini. Wengine ndo mambo hayo hayo, mtu anachanganyikiwa, maisha yanamchanganya. Nyumbani akifika na wewe, ambapo nyumbani sasa anategemea nikitoka kwenye mihangaiko, nikifika nyumbani nitaikuta amani. Amani hakuna. Akifika ni makelele. Akifika yeye tena anaambiwa kila kitu hakipo. Akifika na wewe mwenyewe, oh, sina hiki, sina sijui taulo za kike, sina zimeisha. Si, yani wewe hujiwezi kwa chochote. Utafikiri vile alioa mlemavu au alioa mtu asiyejielewa. Tafuta kitu cha kufanya dada. Na nyie wanaume, ruhusuni wake zenu wafanye kazi. Hivi mnajua kuna wanaume wengine, mwanamke sawa anatamani kufanya kitu, lakini mwanaume anamzuia. Kwani wewe humu ndani mimi nimesema siwezi kukutunza, mpaka unataka uanze kufanya kazi, ufanye kazi ili iweje, sijui ni nini.
Majukumu yanakuja yanakulemea. Kwanza mwanamke asipofanya kazi anazeeka mapema. Anazeeka. Kwa sababu yeye anakaa tu mama wa nyumbani, anapata mastress, watoto kila siku ni makelele, yuko anazunguka hapo nyumbani. Hata ukija ukimwangalia sasa, hata kama alikuwa mzuri, uzuri unaisha, anafubaa. Mtafutie kitu cha kufanya huyo mama. Na wewe mwanamke usiwe golikipa. Jitafutie kitu cha kufanya. Changamsha ubongo wako. Hivi imagine wewe unafanya kazi huko, unaingiza hela. Mwanaume wako naye anafanya kazi, anaingiza hela. Majukumu yale mnasaidiana. Huyu anachukua majukumu yake nusu anaweza kuyafanya, huyu anachukua na yeye mengine. Mnajikuta mna balance. Mnajikuta mambo yanakuwa mepesi. Mnajikuta hali ya maisha inakuwa nyepesi, mnafurahia maisha yenu. Sasa wewe mwanaume ambaye mwanamke anataka afanye kazi, mimi sitaki, kaa nyumbani, mimi nimekwambia siwezi kutunza. Huwezi kumtunza nini? Unajua wanaume mnachokosea ni kwamba mnashindwa kujua kila mtu amekuja hapa duniani kwa kusudi. Sio kwamba mwanamke amekuja tu kuolewa na wewe akae kae tu hivyo basi. Hebu mtafutie kitu ambacho unaweza ukamsapoti, unajua kabisa anakipenda kukifanya. Mwingine anapenda saluni, mtafutie saluni mweke. Mwingine anapenda kufanya sijui jambo hili jambo lile, mweke, msapoti alifanye. Awe na kitu anakifanya kitamsaidia huyu mwanamke wako, hatozeeka mapema, afya yake ya akili itakuwa vizuri. Atakuwa anafurahia maisha, kwa sababu jamani, wewe ukiwa ni mtu tu kukaa hivi kizee, yani upo upo tu, hakuna kitu unafanya, maisha jamani nayo yanakuwa mabaya. Kila kitu aje ya kuombe wewe. Anataka taulo za kike aje ya kuombe, anataka sijui chumvi imeisha aje ya kuombe. Yani maisha hayo mimi siyawezi kwa kweli, mimi siyawezi. Na hata we mwanamke hutaki kuyaweza hayo maisha, hayafai. Kuwa na kapesa kako. Hata umeona lipstiki barabarani pale, sio mpaka umpigie simu, baba nani, naomba basi, nimeona hapa kananilia, nataka ninunue. Jamani, hayo mambo hayafai. Tafuta kahela kako, unataka vitu vyako vidogo vidogo mwenyewe unaweza ukanunua, mwenyewe unaweza ukavifanya. Sio mpaka kila kitu umwambie huyo baba. Ndo hayo sasa kwenye akili mnashindwa kutuliza akili, hata tendo mnashindwa kulifanya. Akili zimechanganyikiwa. Mwanaume akirudi nyumbani akili imechanganyikiwa, haelewi kitu. Hiyo hamu ama kufanya hilo tendo mkaenjoy inatoka wapi? Wapi inapotoka? Haiwezi kutokea. Atakuwa anafika tu pa pa pa, imradi linafanyika tu hilo tendo sasa, ili mradi tu isiwe mnakaa tu hivi hivi hamjalifanya, lakini hakuna chochote cha maana. Akili hazijatulia. Wote tafuteni pesa ziwasaidie kutuliza akili. Yaani mnaweza mkajiona nyie mna matatizo, oh sisi tutakuwa tumerogwa. Unajua ni mimi na mume wangu siku hizi tendo hili nakwambia ni tunalifanya tu, mimi hata sielewi. Yaani siku hizi hatufanyi kabisa. Yaani sijui kuna nini kinaendelea. Hebu tafuteni hela. Tafuteni hela. Hamna tatizo lolote nyie. Tafuteni hela zitawapa utulivu. Bili zimelipwa, watoto wako sawa, nyumbani chakula kipo, kila kitu kiko vizuri. Mnafikiri nyie hamtafurahia? Mnafikiri hizo akili hazitakuwepo hapo? Akili zitakuwepo na zitatulia, na mnapolifanya kwanza mnafanya mkienjoy, kwa sababu hali yenyewe ya maisha yani iko sawa sawa. Mna enjoy tu. Mtaachaje kuenjoy? Lazima muenjoy. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya ili uenjoy tendo la ndoa, jiandae mwili wako. Kabla hujaenda kukutana na mume wako na mke wako. Hebu hakikisha umeandaa mwili wako. Oga, piga mswaki.
Nyoa nywele za sehemu zote kwenye mwili wako, ziondoe. Tumia sabuni nzuri, sugua kwenye sehemu hizo, sehemu nyeti nyeti hizo zinazowekaga harufu harufu mbaya mbaya. Sugua vizuri, jipake perfume yako vizuri. Kiasi kwamba hata mkiwa mmekutana hali ya hewa inakuwa ni safi. Hali ya hewa inakuwa nyepesi. Sio nyewe mnakutana mtu upigi mswaki, hujaoga, kwapa linanuka, mswaki ukimsogelea mtu hivi na kuambia unaongea harufu inatoka, utafikiri harufu ya choo. Jamani, kuna baadhi ya watu waga wana ugonjwa sijui wa meno ule, sijui ni ugonjwa gani. Kuna mtu anapiga mswaki lakini mdomo wake unatoa harufu. Wewe sasa tafuta namna ya kujitibia. Tunaweza tukasema wewe hupigi mswaki, kumbe mswaki unapiga. Lakini tu una kaugonjwa sijui cha meno sasa sijui cha nini, unakuta kinywa tu kinatoa harufu na mswaki unapiga. Tafuta daktari akutibie jamani. Huku tulishasikiaga hizo habari. Jamani, mimi ngojeni niwasimulie kaka story. Binami na vistori, nivumilie tu. Kuna story moja, mimi kipindi nasoma chuo, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amekutana na huyo kaka. Huyo kaka ni yuko smart vibaya mno. Kaka anavaa, anapendeza, ananukia. Akipiga hiyo perfume akipita hapa, yani wote lazima perfume ile muisikie. Sasa yule kaka akawa anamfuata, anamuapproach kwamba mimi nakupenda, nini nini, si unajua tena hizo mambo. Basi sasa yule rafiki yangu akaja kutuhadithia, si unajua tena mambo ya wanafunzi chuo. Anakuja anatuambia, yani yule mkaka nakwambia mnamuona yuko smart vile, ananuka mdomo. Si tukawa tunashangaa, ananuka mdomo. Yani muone vile vile. Afu ukimwangalia mkaka yuko smart. Mkaka yuko smart, huwezi amini unachoambiwa ananuka mdomo. Akasema, si tukawa tuamini. Mkaka ananuka mdomo yuko smart vile jamani. Akasema jamani, nawaambia ukweli. Ananuka mdomo, yani akikusogelea hivi anakuongelesha hivi kitu. Mkaka ananuka mdomo. Mimi nikamwambia, mimi napendaga ukweli sana. Mimi nikamwambia sasa kama kaka wa watu ananuka mdomo, Si umwambie, yawezekana yeye hajui kwamba ananuka mdomo. Mwambie umsaidie, kama ni hospitali aende, aangalie ili tatizo ni nini. Kwa sababu manake huyu mtu kwa usmati alionao sio kwamba apige mswaki. Manake mswaki anapiga. Lakini huyu mtu yawezekana jino limeoza huko ndani, au tu yani kuna kitu kinaendelea kwenye kinywa chake au kwenye mwili wake kinachosababisha harufu ya mdomo. Akasema yani mimi nianze kumwambia aka mwenzangu, mimi hata siwezi kumwambia. Basi nakwambia akawa anaeneza hayo maneno watu. Nakwambia si unajua tena maneno mabaya yanavyoeneaga haraka. Yule mkaka ananuka mdomo, msimuone smart, ananuka mdomo. Jamani. Kwa hiyo jamani, Pointi yetu hapa tulikuwa tunasemaje? Tulikuwa tunasema hivi, hakikisha unapoenda kukutana na mwenza wako, na mke wako na mume wako, ili muweze kufurahia tendo, hakikisha uko msafi, mwili wako msafi, unanukia vizuri, ili jamani kusiwepo na sababu ya kufanya huyu mtu ashindwe kufanya lile tendo, ashindwe kuenjoy au mshindwe kuenjoy kwa pamoja. Kwa mtu akikusogelea hivi anataka kukukisi, mdomo unanuka harufu, utaweza kuendelea? Utaenjoy hicho kitu? Huwezi kuenjoy. Mtu akifunua hivi kwapa unatamani ukimbie. Utaenjoy saa ngapi? Harufu inatoka kali. Mtu akifunua hivi kwapa nywele zimejaa msitu wa Amazon. Ukiangalia hivi unaona simba wanaunguruma. Utaenjoy saa ngapi? Chui nakwambia wanaruka kwenye miti, tembo wanatembea huko. Jamani, usafi muhimu wa mwili. Jiandae mwili wako. Hata kama we mwanamke uko nyumbani una watoto, unanyonyesha, sijui unaangalia watoto ni wadogo, sawa.
Usije hapo ukatuambia kwamba watoto nakwambia wanasumbua. Yaani unakaa nyumbani watoto wanakimbizana nao huku na huku, unashindwa hata kuoga, unashindwa kuwa msafi. Utaweza saa ngapi? Unaweza dakika 5 za kuoga chapuchapu, ukavaa nguo safi, ukakaa vizuri, unaweza. Usitetee huo uchafu wako kabisa. Hapana, hatuwezi kukubali. Mtu unakuta na mtoto mdogo umo ndani, akiingia mwanaume anakuta mavi yamejaa kwenye nepi, mavi kila mahali, chumbani mavi, ukipita huku mavi ya watoto. Mwanamke nakwambia kashinda hapo, ana alama humu, sijui za maji, sijui za mchafu mchafu, kafaa dera, ananuka maziwa. Mwanaume akimsogelea hivi, hatamani hata kuendelea. Hatamani. Kwa nini? Mchafu. Mchafu. Halafu kesho na kesho kutwa huyu mwanaume akibebwa huko na mchepuko, wewe unaanza kulia. Unalia nini? Unalia nini? Wakati wewe unashindwa kuwa msafi. Akienda huko kwa mchepuko, mchepuko. Jamani, si mnajuaga michepuko alivyokuwa na sifa nyinyi? Hey. Michepuko ana sifa jamani. Mchepuko anamwekea maji ya kuoga mwanaume wako giligilani, mdalasini, iliki, nakwambia mchepuko anamuunga mume wako kama pilau. Anamuunga kama pilau dada. Wewe akija kwako hapo anakukuta nakwambia umechoka, yani hujielewi. Watoto walikuwa wananisumbua. Hey. Mwenzio anakuangalia tu. Anaenda huko, akifika anakuta mazingira masafi, anapokelewa, anakuambia kwa shamshamu, anakuta kunanukia mchepuko mwenyewe, nakwambia ananukia, anakuambia kajipulizia sijui miudi minini, na walivyokuwa na matashtiti sasa. Anapambana. Hana mchezo. Mchepuko ndo mtu asiye na mchezo na mume wa mtu. Akimkamata anamkamata kweli kweli. Ndio maana saa nyingine mpaka wanaume wanasahau familia. Anasahau kabisa. Atakumbuka saa ngapi? Mtu anamkaanga kama pilau. Mtu anamuunga kama pilau. Anabebwa mgongoni. Kuna michepuko wengine wanabeba mpaka wanaume za watu migongoni, nakwambia akifika anabebwa mgongoni, anamuogesha, yani anambembeleza kama mtoto mchanga, nakwambia. Ili tu asirudi kwako asikukumbuke. Na wewe kama mke unatakiwa kupambana. Pambania ndoa yako. Tafuta mfanyakazi, mpe hiyo kazi ya kusaidie. Kuna watu wengine wanasema mfanyakazi sasa, wafanyakazi siku hizi mwenzangu wanakubebea mwanaume hivi hivi anakupindua. Tafuta mfanyakazi bwana, kama mwanaume ni yani amejiweka yeye aibiwe, ataibiwa tu. Huyo mfanyakazi hatotembea naye, atatafuta mtu huko na atatembea naye vile vile. Leta mfanyakazi akusaidie. Akikusaidia yeye anashika watoto, wewe unafanya na vitu vingine, unafanya biashara, Unaweza hata nawe kujiangalia usafi wako wa mwili, ukaangalia jamani, nataka kanguo kazuri, na ukakaa vizuri kama mwanamke. Sasa wewe unataka ufanye kila kitu, ukimbizane na watoto, ukimbizane sijui na niki, ukimbizane na kile. Wewe utajikuta umezeeka ukiwa hapo nyumbani tu unakimbizana, unazunguka hapo. Umekuwa kikongwe hapo hapo. Tafuta mtu akusaidia, acha uoga wa ajabu. Huo uoga unakusababisha sasa ushindwe kuenjoy maisha, ushindwe kufurahia ndoa na umpoteze hata huyo mwanaume kwa sababu ya uoga. Dada wa kazi bana, huyo mume wako kama yeye ni wa kuibiwa, yani amejiweka aibiwe, ataibiwa tu. Kwa sababu sometimes nayo wanaume ni yeye anaamua aibiwe, ni yeye anaamua. Kwa sababu hata huyo mchepuko hamfuati yeye, mchepuko haendi kumtongoza huyo mwanaume. Japokuwa wapo wengine ambao wanatongoza wanaume. Lakini yeye ndo anayemfuata kwenda kumtongoza na kumtaka. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe ndo anayejiweka kutaka kuibiwa. Yeye mwenyewe ndo anayejiweka kutaka kuibiwa. Kwa hiyo jitahidi. Pambana. Usafi wa mwili, usafi wako wewe kama mwanamke. Mwanamke wewe ni ua, wewe ni pambo la nyumba. Hakikisha wewe mwanaume anaporudi nyumbani akukute ua. Jipende. Mimi jamani napendaga kusemaga wanawake, Mwanamke, ukitaka maisha yako yawe marahisi, ndoa yako, kila kitu kiflow tu, wewe jipende. Yaani wewe jipende kwanza kuliko kawaida. Nakwambia kila kitu kitakuwa rahisi. Mume atakupenda, mambo yako yataenda vizuri kwa sababu wewe mwenyewe unajipenda. Jamani, kwani si tunaona mtu akiwa anajipenda hata watu wengine wanampenda. Jamani, yuko smart. Yani mimi napenda tu anavyovaa, napenda tu anavyotembea, napenda tu anavyosukaga nywele zake, napenda tu yani ukijipenda unapendeka. Lakini usipojipenda kila kitu kinakataa. Hakuna kitu kinakupenda, kila kitu kinaharibika. Umezaa hapo watoto wawili watatu. Mimi nishazeeka jamani. Yaani nakwambia watu wanazaa watoto 10 na bado mtu yuko vizuri kabisa. Ni namna gani unajijali, ni namna gani unajipenda ndio itakayo kufanya wewe usizeeke. Kuzaa sio swala, yani wewe usije hapo ukakaa ukatuambia eti mimi nimezaa ndio maana na hivi. Hata si wenyewe tumezaa. Tumezaa dada. Tumezaa vizuri tu. Lakini kujipenda ni ishu nyingine. Kuzaa sio kuzeeka. Jamani, kwani mfano mzuri si mnamuona Zari? Zari ana watoto wangapi? Wakubwa. Lakini ukimwangalia mbichi. Anajipenda. Na ukijipenda unapendeka. Ukijipenda mume wako atakupenda. Yaani kwanza akikuangalia kila siku akuchoki. Anakuona mpya. Jambo la tatu la kufanya ili uweze kuenjoy tendo la ndoa, mazingira. Hakikisha mazingira yako ni masafi. Hii nyingine tumesema mwili uwe msafi. Sasa hapa tunasema mazingira, mashuka yawe masafi, chumba hiko kiwe kisafi. Ikiwezekana tafuta vitu vya kunogesha nogesha kwenye hicho chumba vya urembo urembo. Kuna taa hata zile zinabadilishaga rangi tofauti tofauti, unaziweka, ukibonyeza inakuja rangi hii, ina change, na hata sio bei ghali. Pulizia chumba air fresh, chumba kinukie. Choma marashi mbalimbali, yako marashi mengi. Hapo chumbani kwako mwanamke, weka chumba vizuri. Ili muweze kuenjoy tendo. Sio sehemu hiyo ya kufanyia hilo tendo lenyewe sehemu chafu. Watoto wamekojolea hapo, mkojo unanuka, sehemu hiyo haieleweki, mashuka umetandika wiki nzima. Yaani nakwambia machafu machafu, ukigeuka hivi vumbi, vumbi nakwambia, yani vurugu. Mtaenjoy hilo tendo saa ngapi? Weka mazingira vizuri, pulizia ya freshi, choma marashi mbalimbali humo ndani, chumba kinukie, chumba kiwe kizuri, chumba kiwe kinahamasisha tendo. Sio chumba kichafu nakwambia, mavi ya watoto yamekaa hapo, chumba kinanukanuka tu hakieleweki. Hapana, haifai. Hamwezi kuenjoy tendo. Lakini pia hayo mazingira, hebu angalieni mazingira ambayo yanakuwa tulivu. Sio mazingira ambayo mnafanya tendo hapo nje watu wamejaa. Mnashindwa hata kujiachia kwenye tendo. Mnashindwa hata kuwa na uhuru kwenye hilo tendo. Mazingira yawe mazingira tulivu, mazingira ambayo mko nyie, yanayowaruhusu muweze kuwa huru na kufurahia tendo. Hayana movement nyingi. Chumba kikiwa kisafi lazima mtaenjoy. Lazima mtafurahia kwa sababu hata hali ya hewa humo ndani ni nzuri. Nyie wenyewe wasafi. Kila kitu kimekaa mahali pake. Mnaachaje kuenjoy na kufurahia? Lazima mfurahie. Sasa we mwanamke, mwanaume anakuja hapo nyumbani na kuambia. Alafu ndo maana tunasema jamani, unajua kuna mtu mwingine hapo anasema hivi unafikiria ni rahisi? Yani ni ngumu. Yani wewe nakwambia wewe acha tu. Tumeshakaa kwenye ndoa miaka 10. Unafikiri basi hata hizo nani zinakuwepo hizo mbwembwe tena? Hizo mbwembwe zinaisha. Sijui nini, mambo yanakuwa mengi. Kuna vitu vingi vya kufanya. Jamani, bora msifanye hilo tendo kila siku. Lakini tengeni hata siku 2 zenu kwa wiki.
ambalo mtalifanya lile tendo kwa uzuri na kila mtu akalifurahia, kuliko kulifanya kila siku ambalo halina maana yoyote. Yani hali make sense, haina maana. Tenga siku, tengeneza chumba, Kirembe, kipodoe, kipulizie, weka madoido. Tengeni kwenye wiki, tengeni siku mbili ambazo kila mtu anajua siku hii ya leo ni siku ya kufanya jambo na mke wangu, ni siku ya kufanya jambo na mume wangu. Kwa hiyo lazima nijiandae. Unajiandaa pale, unaandaa mazingira, unaandaa chumba, unaandaa kila kitu ili muweze kuenjoy. Haina maana kufanyika kila siku alafu inafanyika, yani halieleweki, yani bora msifanye. Bora msifanye. Mambo yanakuwa mengi. Kumbukeni nyie, hayo mambo mengi ni majukumu baada ya hiyo ndoa. Na kilichounganisha nyie ni ndoa. Na ndoa yenyewe ni hilo tendo. Hilo ndo linalowafanya nyie muungane, ndo linaloleta muungano wenu. Sasa nyie hilo tendo lililowafanya muungane, mnaanza kuliweka mwisho. Mnajifanya nyie mna majukumu kweli kweli. Majukumu yapo, lakini nalo mnatakiwa mlipe kipaumbele, mliheshimu na mlienzi, na lifanyike kwa ubora, ili hata mahusiano yenu ya ndoa yawe mazuri, Yaende yakiwa bora kila siku. Sio kila siku yanaenda mahusiano yanazidi kudidimia, yanazidi kuisha, yanazidi kupotea. Mkiulizwa, majukumu, tuna watoto, yani nakwambia mambo ni mengi, unafikiri utaweza basi? Unafikiri unaliwaza hilo tendo? Tengenezeni schedule. Pangilieni mpango mkakati kabisa, wekeni mkakati. Wekeni mkakati wa ufanyikaji wa hilo tendo ili lifanyike kwa uzuri. Msifanye vitu kwa mazoea. Unajua inafika sehemu wanandoa wanazoeana sijui sana, tuseme mazoea. Acha zoea, mke wangu huyu bwana ishamuoa, mume wangu huyu ndio tushaoana. Na wengi wakishaolewa, wakishaoa, wanaona tu yani kama ya nini hayo tena. Kumbukeni nyie mmeoana, hilo tendo hilo ni muhimu sana kuliko nyie mnavyofikiria. Hayo mengine ni ziada tu, sijui majukumu ya watoto, sijui ni ziada tu. Hayo ni ziada tu. Kwani jamani, kwani nyie kila mtu siangebakia kwao? Kwani kwenu mlikuwa hamli ugali? Eti kwa mfano wanawake, kwani kwenu mtu mpaka unaolewa, kwenu wewe huna chakula ambacho mlikuwa mnakula mpaka unafika hapo unaolewa? Sikili kwetu? Maanake unaolewa, lile tendo ndo jambo kubwa linalokufanya wewe uoe, linalokufanya wewe uoe au linalokufanya wewe uolewe ni lile tendo. Lina nafasi kubwa sana. Sasa msije mkaliweka nyuma kiasi hiko, yani kuona kwamba sasa bwana mambo yamekuwa ni mengi sana, watoto sijui nini. Msitafute sababu na msilisahau. Kumbukeni hicho ndo kiunganishi chenu na mkifanye. Jambo la nne la kufanya ili uweze kuenjoy tendo la ndoa, maandalizi. Au tuseme kuandaana. Ya kwanza tumesema akili iwepo, ya pili mwili, usafi wa mwili, ya tatu wa mazingira. Sasa hii ya nne, kuandaana wenyewe kabla ya kwenda kwenye tendo. Sasa Mnaandaanaje hapa? Sio mnapaparikiana, mnarukiana kama kuku. Unaruka tu pia, wewe jamani. Hapana, usirukeruke hivyo kama kuku bwana. Andaaneni. Ili mtu alienjoy tendo. Na hii ni step ama ni hatua muhimu sana ya maandalizi kabla ya tendo kufanyika. Unamwandaaje mwenza wako? Unamwandaaje? Usimrukie tu kama unarukia sijui kitu gani. Haifai. Hakuna enjoyment hapo. Hata gari unapoenda kuwasha hivi gari jamani, hivi unawasha tii, ile gari ukiwasha unasubiri Injini iwake, injini ikisha waka pale ni ngurume, ivute moto, ukishapanda, wenye magari mnaelewa. Ukishapanda moto sasa ndo unaondoka. Kwani unaenda unawasha tu hivi gari pe, basi fyu, inachomoka hivyo? Hapana. Gari yenyewe tu ukitaka kuikimbiza kwanza unaanza kwanza kuchanganya nini? Spidi kwanza, unaongeza spidi taratibu taratibu, afu baadaye ndo. Yaani wewe huwezi tu kufika umewasha gari unabonyeza spidi ya mwisho ya gari. Wewe utapata ajali mzee. Utapata ajali. Eh? Unaenda taratibu. Eh? Unaenda kwa kanuni, unawasha gari, inapandisha moto, injini inapata moto, moto unaenda huko, gari nzima inawaka, ikishawaka unatoa gia hapo, unatoka taratibu, unaingia barabarani hapo. Ukiingia barabarani sasa ndo unaanza kuongeza nini? Spidi. Unaongeza taratibu taratibu, unapanda unapanda unapanda, hivyo. Gari inaenda hapa vizuri. Sasa wewe unawasha gari hapo hapo, unataka gari ikimbie spidi ya mwisho. Manake nini? Eh? Maandalizi ni muhimu sana. Na hapo kwenye maandalizi, wanandoa wengi jamani, hapa tunaambizana ukweli. Wanandoa wengi kwenye swala la maandalizi la tendo hamna. Yaani imefika wakati mtu hakuna. Mpaka watu wanasema, hey, yani nakwambia kwenye ndoa mambo ya maandalizi hakuna kabisa. Yaani mtu tu ndio hivyo tu pe pe papa basi. Hakuna tena maandalizi. Kwa nini msiandaane? Kinachowashinda nyinyi kuandaana kitu gani? Eti mmeoana, eti tuko kwenye ndoa muda mrefu. Sijui nakwambia hivi sijui vile. Eh? Mnaleta mazoea ya ajabu ajabu, ndio maana ndoa nyingi zinakufa. Mazoea ya ajabu ajabu yanakuwepo hapo. Kwa nini mnaleta mazoea ya ajabu ajabu? Kisa eti amekuoa sijui mna miaka mingapi, sijui mmeishi muda gani, basi eti mnaleta tu mazoea mazoea tu kwenye lile tendo. Eh? Mnashindwa kuandaana, mnarukiana kama vile kuku. Pio. Eh? Pa pi pi. Manake nini jamani? Ukiulizwa, mambo ni mengi bwana. Kichwa hakitulii. Hayo mambo yanakuwepo. Yaani vitu ni vingi kweli yani. Vitu ni vingi wapi? Mnajiendekeza. Mnajiendekeza. Tulizeni akili, fanyeni hilo tendo kwa ufasihi. Ndoa yenu iwe bora. Jueni kabisa lile tendo lina umuhimu sana. Ndoa mkitaka idumu na iwe bora, mahusiano yenu yawe mazuri siku zote. Hebu jitahidini kulifanya hilo tendo kwa ukamilifu na kwa ubora. Yaani bora msifanye siku zote. Tengeni siku moja moja, hata siku moja tu ya kulifanya kikamilifu inatosha. Itafanya ndoa yenu iwe na afya njema kuliko kulifanya kila siku alafu mnafanya vitu vya ajabu. Ndo hapo kila mtu anaanza kutafuta sasa, hapa nipate tu kamchepuko, akipata kamchepuko huko kanaweza hata kukaa kamuandaa, akafeel, akaenjoy lile tendo. Anaanza kutafuta huko kwa sababu ndani ya nyumba mume akirudi amechoka yeye papi, mke naye ni hivyo hivyo, yani wameshazoeana kiasi kwamba maandalizi ya nini bwana? Wamezoeana sana. Alafu kitu kingine, ogopeni kuzoeana kwenye ndoa. Yaani usimzoee sana mume wako au msimzoee sana mke wako kiasi kwamba, yani sasa kuna wanaume wengine wanamzoea sana mke wake mpaka anamuona sasa kama dada yake, au mwanamke anamzoea mume anamuona sasa kama kaka yake. Mkishaanza kuonana hivyo hapo hamna ndoa. Nyie bora muachane, kila mtu arudi kwao au kila mtu afuate maisha yake. Mkishaanza kuonana tu dada na kaka tena, sasa hapo kuna biashara gani hapo sasa? Hakuna kitu. Na haya yote yanatokana na nini? Mazoea. Nyie mnajikuta mnazoeana sana kupita kiasi. Ndo hayo yanatokea. Andaaneni vizuri kabla ya hilo tendo halijafanyika, ili kila mmoja aenjoy. Najua kabisa kila mtu kwa nafasi yake una jukumu la kumfanya mwenzio aenjoy. Kama ni mwanaume una jukumu la kumfanya mkeo aenjoy. Kama ni mwanamke una jukumu la kumfanya mumeo aenjoy.
Ukijua kwamba kila mtu ana jukumu, kila mtu akisimama kwenye jukumu lake na wajibu wake, maanake lazima mtapata enjoyment. Lazima mtafurahi kwa pamoja. Lazima ndoa yenu iwe njema na iwe na furaha na iwe na amani, kwa sababu kila mtu anaridhika. Kila mtu hatamani huko nje atoke. Msiporidhika kila mtu anaanza kutamani sasa, nipate tu kaka mtu huko nje huko kawe kananisaidia, kawe kanafanya hivi na vile. Itafika hiyo stage, na ikifika hiyo stage ndoa itaanza kufa taratibu. Mtakuwa mnaishi tu ili mradi muishi, hamna la kufanya. Kwa sababu tu unajua tunaisha muoa, alishanioa, sasa tunaishi tu. Wengine wanaishigi kwenye ndoa mpaka humo ndani ya nyumba wameshagawana hadi vyumba, mke ana chumba chake, mume ana chumba chake. Wanaishi tu kwa sababu ndugu wanajua wameoana, wasije wakasikia huko ikaanza kuwa nani, sasa itakuwaje? Hawataki ile purukushani ile ya maneno ya nini ya mishangao ya watu na kitu gani. Wanaona sasa chumba chako iko cha kwangu hiki. Kila mtu anaishi maisha yake, walishaachana kitambo. Wanalea tu watoto. Wanalea tu watoto na kila mtu anafanya kisirisiri mambo yake huko, ili mradi tu mwenzie asione. Lakini nje wakitoka wanajulikana ni mke na mume. Lakini wakiingia ndani, yani hao walishaachanaga mpaka walishasahau. Hasa hiyo haifai. Hiyo haifai, na ndoa haitaki kufikia huko. Ndoa inatakiwa iwe ni sehemu ya furaha, mpambane. Changamoto zipo, mambo yapo, lakini hebu pambaneni, tafuteni kila njia ya kuitengeneza iwe bora. Ni jukumu lenu wote wawili, ni jukumu lenu, sio la mtu mwingine yeyote. Wote wawili pambanieni ndoa yenu, pambanieni mahusiano yenu, pambanieni. Hakuna mtu yeyote wa kuyapambania isipokuwa nyie. Kwani nyie jamani mnataka baadaye mmekuja kuwa watu wazima, watoto wamekuwa, Wale watoto mnakuta nyie mlishatenganaga kitambo, inakuwa tatabu. Kwa baba kuko kule, kwa mama sijui kule, sijui ilitokea hivi, sijui. Jamani, haya mambo waga yanaletaga shida sana kwa watoto, yanawapa shida. Na msiishi kwa sababu ya kufikiria watoto, ishini kwa sababu yenu wenyewe, kwa sababu wale watoto watakuja, watakuwa, watapata na wenyewe maisha yao na wenza wao huko. Hayo ni maisha yenu na hiyo ndo ndoa yenu. Hiyo ndo ndoa yenu, yani hiyo ndo ndoa yenu. Unless hutaki hiyo ndoa, unataka kuvunja uende kwenye nyingine, sasa utaenda kwenye ngapi? Kila mtu ana mapungufu yake. Hakuna mtu ambaye yuko kamili eti unasema huyu kakamilika. Hakuna. Kila mtu ana jambo lake baya. Jaribuni tu kutatua matatizo, muwe watu wa kuombana misamaha, muwe watu wa kusameheana, muwe watu wa kutaka ndoa yenu isonge mbele na kuifanya iwe bora siku zote, na itakuwa. Jambo la tano la kufanya ili uweze kuenjoy tendo la ndoa, usikamie. Unapotaka kufanya tendo na mwenza wako usikamie. Yani wewe nakwambia umekamia, unataka yani nakwambia leo, yani leo nitafanya, yani nakwambia leo atanijua kwamba mimi ni kidume, Na wewe mwanamke, yani leo atanijua kwamba mimi ni jike shupa, yani leo nakwambia, yani nitapiga kazi pale. Yani leo nataka yani asisahau. Usikamie. Unajua ukikamia sana unaharibu. Kwenye tendo unatakiwa urelax. Urelax, uende taratibu. Usikamie kulifanya tendo mpaka sasa yani wewe unalifanya lile tendo kwa nguvu, utafikiri vile unapigana vita. Unalifanya kwa nguvu, jasho linakutoka, nakwambia huko unalifanya yani mpaka yule mtu sasa ambaye unafanya naye lile tendo haisi tena kuenjoy, anahisi maumivu. Haifai. Lifanye kwa kurelax. Hata mpira wanacheza dakika 90, wakimaliza kuna dakika za kupumzika, wachezaji wanakula glucose, wachezaji wanakunywa maji, wengine wanaenda mbali zaidi, mtu anaenda kutafuta hadi dawa anakunywa.
Kwamba yani leo nataka aone kwamba mimi ni kidume kweli kweli. Anakunywa sijui mkongo sijui kitu gani. Yaani mimi nasikiaga tu huo mkongo. Huo mkongo ni nini? Hebu wekeni kwenye comment hapo. Anaenda anatafuta hayo madawa. Anakamia kweli kweli yani kwenye hilo tendo. Mwanamke na yeye nakwambia anakamia. Yaani nakwambia leo nataka yani leo nimuonyeshe. Yani leo nakwambia atanijua mimi ni mwanamke wa namna gani. Yani nakwambia yani Unakamia nini? Kuna vitu vingine havihitaji utumie nguvu sana. Yani wewe unataka utumie nguvu. Havihitaji nguvu. Vinahitaji utumie akili, utumie hisia. Nguvu zinatumika sehemu zingine, lakini sio wewe kwenye mapenzi unaleta nguvu. Hapana. Mwingine anafikiri labda kufanya kwa nguvu sana ndio mtu ataenjoy na kumuona yeye ni shupavu, yeye ni kidume, yeye ni hivi, yeye ni vile, au atamuona yeye ni mwanamke na kwambia wa hivi. Hapana. Kama ni mwanamke uangalie usije ukavunja hata maumbile ya huyo baba wa watu. Kwa nini? Kwa sababu umekamia sana. Na wewe mwanaume angalia usije ukamuumiza sasa hata huyo mwanamke. Wewe umekamia na kwambia unapambana, utafikiri vile uko vitani. Hiyo sio vita jamani, hiyo sio vita. Hata wachezaji wa mpira wakiwa uringoni pale, wanacheza dakika 90. Wakimaliza dakika 90 wanapumzika, wanapewa glucose wanakula, wanapewa maji wanakunywa, wanakaa sawa, miili ipumzike kidogo. Halafu tena ndo wanarudi tena wapi? Ulingoni. Sasa wewe yani nakwambia uko hapo wewe hakuna mapumziko, yani unapambana tu, unapambana tu. He, hiyo tena iwe starehe mwenzangu. Hiyo inakuwa karaha. Hiyo inakuwa haifai. Yani inakuwa haifai kabisa. Kwa sababu ile ni starehe, sio kero, sio kitu cha kukupa maumivu. Ni kitu kinatakiwa kikufurahishe, kikupe furaha. Lakini sio kikuumize au kikujeruhi kwa namna moja ama nyingine, kinakupa majeruhi tena jamani. Inakuwa haifai. Inakuwa haipendezi. Kwa unapoenda kukutana na mwenza wako, mmepanga kwamba leo tunafanya hili tendo, hebu jitahidi uwe umerelax, usitumie nguvu, usitumie mabavu, usipambane. Hauko vitani kaka, hauko vitani dada. Usitumie nguvu kwenye vitu vinavyotakiwa utumie akili. Usitumie nguvu kwenye vitu vinavyotakiwa utumie hisia. Utaharibu, usichanganye haya mambo. Kila kitu kina mahali pake pa kutumika. Wao wanatoa huku unachanganya huku. Haifai jamani. Kwa hiyo ili muenjoy, kila mtu arelax. Kwenye hilo tendo. Usiwe umepaniki, usiwe umekamia, usiwe yani wewe sasa yani relax. Yache mambo ya flow yenyewe. Wewe kuwa pale, ukiwa pale kiakili, kila kitu umekiandaa vizuri, mambo yako sawa, relax. Acha vitu viflow vyenyewe. Lakini wewe nakwambia pepe, hey, unapambana, sio vita. Hiyo sio vita jamani. Unasababisha sasa lile tendo lenyewe linageuka kuwa sio furaha, linageuka kuwa maumivu. Linageuka kuwa sio tena kitu cha kuenjoy, bali ni kitu cha kumuumiza mtu kwa namna moja ama nyingine. Sasa ndo nini? Haifai. Relax, kila mmoja arelax, mpate kuenjoy, kila mtu afurahie kulifanya hilo tendo. Msikamie, yani msio mmekamia kiasi hiko yani. Sio vita jamani. Sio vita. Jamani, kuna watu wengi sana wameniuliza kuhusu namba yangu ya simu na wameuliza kwa nini sijaiweka hapa. Nimeona nikiongelee hiki kitu. Kwanza kabisa sijaiweka namba yangu ya simu hapa kwa sababu ninapoweka namba za simu ninajua kabisa kuna watu watakuwa wananipigia kuhitaji ushauri mbalimbali.
Na inabidi niiweke hii sawa ili watu waelewe kwanza. Mimi ninapoposti hizi video hapa, ninapoweka, ninaweka for free. Na ukiwa wewe unahitaji muda wangu wa ziada wa kukusikiliza jambo lako ili niweze kukushauri na kukusaidia, maana huo ni muda wangu. Nitaacha ambacho kitu nitakuwa nakifanya, nitadili na jambo lako, nitadili na kukusikiliza wewe. Kwa hiyo jamani, muda wangu utaulipia. Kwa hiyo ukihitaji kunipigia simu kuzungumza na mimi juu ya jambo fulani, jua kabisa kuna pesa ambayo utatakiwa utoe kwa ajili ya mimi, muda wangu wa kukusikiliza na kudili na jambo lako. Ni 20,000 tu kupiga simu na ushauri na mimi kukupa muda wangu ni shilingi 20,000. Kwa hiyo ninapoweka hapa namba yangu, kama wewe unahitaji ushauri, unahitaji kunipigia, tafadhali chukua hiyo namba na ujue kabisa ni shilingi 20,000 kukusikiliza, kukupa ushauri, kuzungumza na wewe kwa muda. Kwa sababu nitaacha mambo yangu, nitadili na jambo lako, na muda ni mali jamani. Kwa hiyo ndo iko hivyo, nilikuwa nahitaji niwaambie kwanza ili ndo niweze kuweka namba zangu za simu. Lakini wewe ambaye mwingine unaona huna hiyo pesa, basi wewe huo unakaa hapa tu YouTube na nitakuwa naweka hapa hizi video, basi utakuwa unafuatilia na kutazama. Naamini zinawasaidia watu wengi, na mpaka sasa tuna shuhuda nyingi, watu wanasaidika sana kupitia video hizi. Mimi sina la ziada kwa wakati huu, tukutane kwenye video inayofuata. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Mwa, mwa.